Ni kweli kwamba tunao marafiki, na wakati mwingine ni marafiki ambao tunawaona wana msaada mkubwa sana kwa maisha yetu. Marafiki ambao ama kwa hakika wapo pamoja nasi kwa asilimia kubwa ya matatizo tulionayo. Lakini kuna wakati unapofika mambo yanapokuwa magumu sana, marafiki huwa wanatuambia haya ulionayo leo wewe ni too much, hatuwezi kuendelea kuwa pamoja nao. Huwa wanatutenga mbali sana. Marafiki ambao wanapokutana peke yao wakati sisi hatupo, hutuzungumza kwa mabaya. Marafiki ambao wao wanatufuata wakati wa mema, wakati wa mazuri. Marafiki ambao wanaangalia situation ndipo watu waweze kutufuata. Marafiki ambao wako tayari kusaidia kufanya mambo hata kama yatakwenda kutuharibia maisha yetu, wenyewe wako tayari tu kutuunga mkono ili kuyatimiza mambo hayo. No, tunao marafiki ambao wataliona baya linatufuata, alafu wao wanakaa pembeni kusubiri kwamba baya hilo likisha mkuta huyu jamaa tuone atafanya nini. Hao ndio marafiki tulionao duniani, marafiki ambao wanakuzunguka, marafiki ambao wanakutafuna wenyewe, marafiki ambao hawako tayari kuungana na wewe katika ile hali iliyo mbaya ambapo hata maji yanaweza kuwa yamefika shingoni au hata puani. Hawako tayari kuungana na wewe, ila utakapokuwa na pesa ndipo wataungana na wewe. Marafiki ambao watakusaidia kutumia rasilimali zako, zitakapokwisha watakuweka mbali nao. Marafiki wasio na penzi la dhati kwako. Unajua, wataonekana kuwa na penzi la dhati kwako wakati hauna matatizo. Leo hii nimempata rafiki wa thamani ambaye hatokubali kuniacha hata kama nipitie magumu mengi kiasi gani. Yeye kwangu ni zaidi ya rafiki. Hata kama marafiki wote wakiniacha, yeye atabaki kuwa nami. Hata kama wewe ukiniacha, yeye yuko nami. Rafiki ambaye ana play part kama rafiki, lakini ni kama mzazi. Yeye ni kama baba yangu na ni zaidi ya baba. Anachukua nafasi kubwa sana katika maisha yangu. Yeye ndiye mwokozi wangu. Hata ninapoanguka kwenye dhambi, yeye ndiye anayenisamehe. Yeye ndiye ambaye anaweza kunibadilisha maisha yangu. Rafiki ambaye anafahamu udhaifu wangu na anaendelea kunipenda hata kama nina udhaifu kiasi gani. Hivi hivi nilivyo, haijalishi ni mfupi kiasi gani, haijalishi nina maneno mengi kiasi gani, haijalishi nina udhaifu gani, yeye ananipenda. Ni rafiki mwenye penzi la dhati kwangu. Rafiki ambaye hayuko tayari kuniacha, labda mimi nilazimishe kumwacha, na mimi sina mpango wa kumwacha, maana ni rafiki kipenzi cha kwangu. Rafiki huyu sio rafiki yangu peke yangu, ni rafiki wa kila mtu duniani, ni rafiki wa malaika wote. Unataka kumfahamu? Unataka kumfahamu? Anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye rafiki yangu, hata wakati huu wa magumu yuko pamoja nami.